Subscribe JKU Habari Zanzibar.
Waalikwa wote wakiongozwa na wewe Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni wetu maalum wa iftari yetu hii, pamoja na kuwa mwaliko wetu ulikuwa wa ghafla mno, lakini tunashukuru Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu kwa kutujali Bwana JKU. Vile vile nipende kuwashukuru waalikwa wote. Najua mlikotoka huko mmeacha vitu vizuri zaidi kuliko hivi, lakini kama mimi mkuu wa JKU kwa niaba ya wafanyakazi wote tunashukuru sana kwa kuridhia mwaliko wetu huu kuja kupata riziki hii pamoja. Najua nyinyi hamjapunguziwa na sisi vile vile hatujapunguziwa. Kilichokipata sisi na nyinyi mmekipata hicho hicho. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, najua tumeanza kumi la mwisho hili. Watu wanataka wakajipinde, ingawa walikuwa wamejipinda huko mwanzo. Sasa wanataka sasa wakaachiliwe na moto. Tumetoka haya kwenye rahema na kwa hiyo sasa wanataka sasa kuachiliwa moja kwa moja, wanataka wawahi. Kwa hiyo sintokuwa na mengi, nikukaribishe Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu ili utupe maneno yako machache tu, tutoe Fatiha basi uwahi kwa.
Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kukutana hapa leo hii. Tumekutana kwa ajili ya kupata futari iliyoandaliwa na mkuu wa JKU kwa kushirikiana na wapiganaji wenziwe. Kwa kweli tunashukuru sana, tumeenjoy au mimi nimeenjoy kwa niaba ya wenzangu. Futari ilikuwa nzuri na umeipatia sasa, kwa sababu ni zile futari za asili. Kwa mimi nilikuja kwa mfano labda nitakuta kachori tu hivi chutney nini kama Wahindi, hapana. Lakini nimezikuta zile zile futari zilizokuwa natumwa zamani, kakate ndizi kang'oe muhogo, huku mvua inanyesha, tumezikuta hapa. Kwa kweli tunashukuru sana. Lakini pia tuwapongeze au tuwashukuru walioandaa, kwa maana wapishi wametutendea haki. Wametutendea haki kwa maana vyakula ni vya kutosha, na si vya kutosha tu, vimetimia na si kutimia tu, tumeshiba na kuenjoy. Tumefurahi sana. Naomba kufikishia salamu zetu za shukrani kwa kutuandalia iftari hii. Pia kwa niaba yako pia niwashukuru wale wengine wote walikuwa kama mimi kwa kuacha yetu yote huku nyumbani ama kazini na kuja kujumuika na Jeshi la Kujenga Uchumi hapa kwa ajili ya kupata iftari hii. Kama alivyozungumza mwenzangu mwenyeji wangu kwamba sote tumepata, sote hatujapunguziwa, wale waalikaji na sisi waalikwa tumepata kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuahidi kwamba mwalikaji na mwalikaji hapungukiwi. Nafikiri sawa mheshimiwa wangu, maana mimi sina aya la hadithi naijua mtihani mkubwa. Kama nilivyozungumza kwamba sitaki kuwa na mengi, kikubwa nishukuru tu kwa wito huu. Niwatakie safari njema wale wenzangu ambao watarudi majumbani na wale ambao pengine wako hapa kwa shughuli za kikazi waendelee kuwepo. Sisi tunakwenda tufike salama, na wale waliokuwepo hapo kwa shughuli mbalimbali waendelee kufanya kazi zao kwa salama. Kuzungumza hayo kwa mara nyingine tena, nashukuru sana.
نفوسها تقواها وزكها خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن